Taharuki.
Aha.
Eh.
Okay, basi tuko na Handsome aka Brother Man Dully Sykes.
Yeah.
Yes.
Legendary kabisa kwenye hivi bado una, yani bado wewe uko kwenye ile level ya handsome ama kidogo kuna vitu vimepungua kwa sababu age imeenda?
Yeah.
Leo nimeona post ya dada mmoja anasema kwa nini Dully Sykes hazeeki, yuko vile vile. Na maana tangu nimekuwa handsome niko hivi hivi. Kwa hiyo still bado nina cheo changu cha handsome. Kwa hiyo mpaka siku nikiona nimefanana na wale ndugu zangu ambao nimeanza nao muziki, ndo sasa hapo nitajua age yangu tayari imesha, nabadilisha sasa jina na kuwa sio handsome tena.
Yeah.
Eh.
Yes.
Unatokea Kariakoo.
Mimi nimetokea sehemu nyingi. Mimi kuzaliwa tu nimezaliwa hospitali moja inaitwa Hindu Mandal.
Eh.
Iko katikati kabisa pale kwenye roundabout Posta.
Posta eh.
Yeah, karibia na mtaa wa kina Sykes, mtaa wa kwetu kabisa.
Oh yeah.
Mzaliwa pale, lakini nimekulia kwenye nyumba ya bwana Azizi Ali. Azizi Ali mtoni kwa Azizi Ali, lakini mimi Azizi Ali alizaa na bibi yangu mimi, mzaa mama.
Ah. Eh. Okay.
Kwa hiyo Azizi Ali alikuwa na nyumba Kariakoo hapo. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya Azizi Ali hapo gerezani Kariakoo.
Ah.
Yeah.
Na nimekuwa pale mpaka miaka 15, nikama pale nikamia Tabata, nikamia Ilala nikiwa na miaka 15.
Mm. Oh.
Na nilivyokuwa na miaka 30, elfu mbili, nilikuwa na miaka 26 nikamia Tabata rasmi.
Mm.
Yeah.
Mm. Oh yeah.
Tabata rasmi. Na nilivyotoka Tabata nikahamia nyumbani kwangu Bunju. Kwa hiyo mimi ni mtoto sio wa Kariakoo tu peke yake. Na ndio maana nikasema kwenye Superstar mimi ni Dar es Salaamian, mtoto wa Kariakoo, Dumelamende, Jambazi.
Yeah.
Mm.
Kilimanjaro na Chuganian huko pia ni home, Bunju B ndo makazi.
Yeah.
Kwa hiyo hata Kilimanjaro kwangu,
Oh.
Oh yeah.
Chuga pia kwangu. Kwa hiyo mimi